Hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia. Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia.
Kwa mimi sasa hivi hapa naenda zangu kwetu, mtamwambia na huyo mwenzenu sijui yupo wapi. Akija mtaniagia mimi kwa elini, mbaki salama, mbaki kwa amani.
Wewe haya, kama wewe mama nyumba umemshinda huyo bwanako gano, si atamwezea wapi ndugu?
Tupishege tu shoga yangu, maana wewe yani humu ndani ulikuwa una faida yoyote. Yaani kazi yako tu kula kujaza choo humu ndani. Tupishege tu bwana wewe.
Haya sawa, nyie wenye faida mbaki.
Bwana tupishege.
Kwa elini.
Yaani ungejua nilivyo na furaha, ungejua maana umepoza muda ni kama maji ya mtungi. Hebu unaenda bibie, nenda nenda nenda. Mama mwenye nyumba bongo, nenda bwana wewe. Shoga.
Hapana.
Ngano sasa hivi hiyo hela kama ilikuwa 10,000.
Nakwambia.
10,000 yake tunagana 5,000. Nyumba 15,000 dada.
Nakwambia 15 dada, nitakula chips kuku.
Kiepe pale kwa Rashidi.
We, tamu.
Niache mie.
Ni kwa raha zangu.
Nikajua karudi.
Nakwambia nitakuwa nalala mimi. Nalala. Maana viki viki, yani nitalala na kishizi kochi zote zinavunjika. Hey. Zangu shoga yangu.
Halima,
Be.
kwanza nashukuru sana kwa nafasi ambayo leo hii umenipatia kiukweli, kwa sababu ni nafasi ambayo nimeipambania sana kiukweli. Unaelewa, kwanza tulipoanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, zimeenda zimeenda. Of course mimi nakuonaga pale kwa shangazi yako pale kwenye gengeni pale kwenye dagaa. Shangazi yako namuogopa kinoma yule.
Mbona hata ana shida?
Da. Wewe unaniambia ana shida, lakini mimi si unajua ile, afu wewe mtoto wa kike alafu ndo umekuja unaishi kwake. Kwa hiyo kuna namna fulani mimi lazima nijipange naingiaje, unajua.
Mm.
Lakini sio issue, mimi nashukuru. Unajua kitu kikiwa cha kwako cha kwako tu. Yako wewe ulipangwa tu wewe kwangu kiukweli.
Mm.
Ya, kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo na nashukuru umenielewa. Mimi kiukweli nakupenda kinoma. Nakupenda sana. Na kitu kingine ambacho nimepanga juu yako ni kwamba ile pikipiki yangu, pikipiki yangu wewe mimi itakusafirisha kote huko. Unaelewa?
Sawa. Mm.
Hii Dar es Salaam ni ndogo sana kwa pikipiki ya Tariq.
Mm.
Unapajua Mlimani City?
Sipajui.
Unapajua Coco Beach?
Sipajui.
Unapajua Sinza?
Sipajui.
Unapajua Kinondoni?
Mm-mm.
Pikipiki yangu kote nafika huko bila shida. Umeona? Sasa hizo shopping sasa.
Mm. Mm.
Wewe mimi sikupeleki Kariakoo. Nakupeleka maduka ya Sinza.
Wewe.
Kwa kuna zile nguo ambazo unazionaga kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Nataka upigilie vile vitu.
Mm.
Ukiwa umepoa. Tuko kwenye pikipiki yangu tunazunguka. Tunaenda kwenye yale maduka ya Mlimani City. Si umesema upajui Mlimani City?
Sipajui kote huko.
Sasa ngoja nikupe kodi za Mlimani City kwanza.
Mm.
Tuanze na pale kwa sababu ndo sehemu ya kwanza ambayo nataka nikupeleke.
Mm.
Ukiwa umependeza siku ya kwanza baada ya kutoka huko ulikotoka kuja mjini, mimi nataka nikuonyeshe jiji jinsi lilivyo. Afu ile jiji ukiwa unatembea ukiwa na mimi, lazima upendeze, utembee ukiwa umeshine.
Mm.
Pale Mlimani City kuna ngazi za kupanda zenyewe, zinashuka zenyewe.
Mm.
Yaani wewe unasimama tu, unapelekwa mpaka unakotaka.
Eh.
Ukimaliza mambo yako, unasimama tena kwenye ngazi, inakurudisha mpaka ilipokutoa. Kwa hivyo vitu vyote nataka nikufanyie mimi.
Mm. Nitafurahi.
Ya, kwa hiyo hiyo yote naifanya kwa sababu ya uspesho wako kwangu yani.
Mm.
Ya, kwa mimi kiukweli, Halima, nisiwe muongo, mimi nakupenda sana. Sana kiukweli, nataka nikufanyie yote haya.
Yote hayo na ujione kama ulichelewa kuja Dar es Salaam, ujione kama ulichelewa kuonana na Tariq. Nataka ujivunie, uwe proud. Nataka nikufanyie uwe mwanamke wa special kwenye dunia yako. Kila mtu akimwona Halima aseme da, oa kile pale chuma kile pale cha Tariq.
Mm.
Wazungu wanasema don't enter in the laboratory. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hawatakiwi watu kuvifanya unapokuwa chini yangu mimi. Mimi nataka nikutoe pale kwa shangazi yako. Kila kitu nikufanyie mimi.
Sawa.
Ndoa shaka. Mimi si ndo Tariq. Mimi ndo mtaa huu hapa.
Mm.
Mtaa wote wa kwangu.
Mm.
Ya, usubiri tunapomaliza mkataba na pikipiki. Ili jiji lote nalimiliki, kwa sababu naenda kokote ninakotaka, sina miguu ile pale, natumia mafuta tu. Wewe uko nyuma, nishikilia. Kazi yako moja tu, unataja tunaenda wapi? Coco Beach nakupeleka, naenda kupigwa na upepo wa bahari. Umeona? Alafu sasa pale Coco Beach kuna miogo. Ushaikula miogo ya Dar?
Hapana.
Oya, miogo ni mitamu.
Eh.
Acha tu nimalizane na bosi kwa sababu unajua mabosi hawa mikataba ikikaribia kuisha wanakuwa na mambo mengi.
Mm.
Mimi acha nipambane naye, nikishamalizana naye tu ule mwezi wa kwanza wote ile mali si za kwa kwangu.
Mm.
Mwezi wa kwanza wote ule mimi nakutafutia wewe hela, nakuletea.
Kweli? Nitafurahi.
Ya kwa usiwazi, yani wewe ni believe tu, yani wewe nipe nafasi, yani usiwe na mambo mengi.
Mm.
Mimi sipendagi mambo mengi.
Sawa.
Nikikaa mimi nikufikiria Halima, ukikaa unifikirie mimi.
Mbona umechelewa sasa Mary na wewe?
Samahani mume wangu, nilipita kumwaga mama Esther. Si unajua tulikuwa tunaishi naye vizuri, kwa hiyo haipendezi kuondoka bila kumpa taarifa.
Sasa shemeji, na hapo nyumbani mmetokaje?
Shemeji yangu wewe acha tu. Wakuwa washaanza vurugu zao. Nikawadanganya naenda nyumbani kwetu, nimewacha hapo anatumbua mimi macho yao.
Yaani hao wanakuhangaisha wale wapumbavu washenzi malaya sio na msingi wowote pale ndani. Yaani huwezi amini Bwana Filipo. Wale vivuruge siwataki hata kuwasikia kwenye maisha yangu. Yaani wale ndio imekuwa sababu ya mimi mpaka haya yote yanatokea na mke wangu, tunagombana, tunapishana, mashtaka yanakuja kwako kwa ajili yao wale wapumbavu. Tena yaani wale hawajanijua vizuri. Na ndio maana Bwana Filipo nikaamua kuchukua uamuzi ndugu yangu na kuyasikiliza yale uliokuwa ukinisihi. Nimeamua kufanya chaguo sahihi. Mke wangu kwa sababu nampenda sana, nikaona hata bora niondoke naye niende mbali nikasurvive huko ndugu yangu. Umeona? Lakini kiukweli Bwana Filipo, sio nikwambiaje ndugu yangu, sababu imefikia hatua pale tulipokuwa tunaishi ndugu yangu, kama nilivyokuambia ndugu yangu mwenyewe aliniacha mwenyewe. Baada ya kuniacha mwenyewe ndugu yangu, mimi kama unavyojua ndugu yako unga unga mwana, sina chochote. Umeona? Ikafikia hatua ndugu yangu mwenye nyumba naye ananisumbua, nikaona hata haiwezekani. Nikiangalia familia ni kubwa. We! Nikaona hapana, lazima nichague chaguo sahihi niondoke nalo.
Kwanza ndugu yangu, mimi niseme asante sana kwa kuweza kunisikiliza, na hapo nimeamini kweli wewe mimi ni rafiki yangu, si ndio?
Naam. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Ehe, lakini pia umefanya uamuzi mzuri wa kutoka hapa Dar na kwenda kukaa kijijini.
Kweli kabisa.
Ehe, kwa sababu huo ni uamuzi mzuri. Lakini pia nikushauri kitu kingine.
Naam.
Usiende kuishi kule maisha ambayo ulikuwa unaishi hapa, na usikubali makosa ambayo umeyafanya hapa uende kuyafanya huko unakoenda.
Sawa sawa.
Mimi naamini huko mtaenda kuishi kwa furaha, kwa amani na upendo, na umeamua kufanya chaguo sahihi, kwa sababu mimi nilikuwa najua kabisa kwamba mimi hata iwe vipi shemeji yangu mimi ni Mary, na ndio maana nikakaa chini na wewe nikakwambia na ukanisikiliza, eh?
Sawa sawa.
Ukaamua kumchukua mtoto sasa hivi huyo hapa, shemeji, si umeona?
Ni naye natamba naye.
Na kweli shemeji, asante kwa msaada wako, maana usingekuwa wewe tusingefikia hapa tulipo leo.
Eh. Sasa kwanza mimi nashukuru sana. Nyinyi mnajiona sasa hivi mlipopendeza, eh?
Ni kweli kabisa Bwana Filipo.
Hadi sasa hivi mnang'aa, tabasamu linaonekana.
Alafu pia shemeji, asante kwa hicho kiasi cha pesa ulichotusaidia, maana usingekuwa wewe tusingepata hata nauli. Mungu akubariki sana shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu, sawa. Mimi nimefanya tu kwa sababu tu ya ndugu yangu Ngano pamoja na shemeji yangu Mary, mkaanzisha huko maisha mazuri. Yaani mimi hata sijui nikwambie nini ndugu yangu, ila mmependeza.
Naam. Sawa sawa. Nashukuru, nashukuru.
Mkaishi, mpendane.
Sawa sawa. Sawa, na vipi kuhusu kale kanani ndugu yangu?
Kama mimi mwenyewe nilikwambia, basi mimi nitakutumia 100,000.
Naam. Da, sasa nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Sawa. Nitakutumia hiyo 100,000, naamini ukifika kule itakusaidia siku mbili tatu, pamoja na kutafuta kisehemu, ili mradi muweze kuendeleza maisha yenu huko.
Mm. Kweli. Ni kweli kabisa.
Lakini pia shemeji, nikwambie kitu kimoja, sawa?
Mm.
Huyu mimi ni rafiki yangu, si ndio? Ikitokea amefanya aliyoyafanya huku huko ambapo mnapoenda, mimi naomba uniambie. Lakini Ngano, mimi sitarajii kabisa kutokea hicho kitu.
Naam. Hakiwezi kaka.
Jirekebishe.
Sawa sawa ndugu yangu.
Mtoto wa watu umemuona huyu. Hadi ameamua kutoka hapa anaenda kuishi na wewe kijijini, hiyo yote kwa sababu anakupenda.
Mm. Kweli.
Sasa usimkosee tena.
Ni kweli kaka.
Mimi nadhani tumeelewana.
Ah, hilo tumeelewana ndugu yangu. Na mimi nikwambie tu kwamba muda naona unazidi kukimbia.
Ha?
Hapa hatuwezi kulala tena. Yaani hapa baba tunanyanyua usiku huu.
Ndugu yangu Ngano, usiku huu.
Ah, kaka.
Yeah.
Unafikiri mimi na muda tena kupoteza hapa? Yaani hapa silali ndugu yangu, hatulali hapa moja kwa moja yani. Stendi kwa Magufuli.
Baba, usiku huu?
Huu. Usiku baba, huku mjini huku watu halali, magari muda masaa 24.
Yeah.
Eh, naondoka na toto langu hili. Eh, kama unavyoliona yani. Wewe ndio nikajichimbie huko ndugu yangu.
Kwa kweli.
Mm.
Basi jamani.
Kwa hiyo mwanangu mimi ndio hivyo rafiki yangu, mimi naingia chaka tu chaka huko, naingia zangu kwa mjomba wangu huko bwana. Acha nikazamie huko kwanza ndugu yangu. Lakini nadhani nitakuwa tunawasiliana bwana, tutawasiliana sana.
Hatawasiliana. Wewe ndugu yangu siwezi kukuacha. Kweli, kwanza ukifika tu nicheki wa.
Hey, Laita mnyama. Ah, Laita mnyama.
Oa vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Sema mwanangu wewe. Kwanza sorry mchizi wangu. Sorry mchizi wangu, nimekuletea mzigo wako japo ni nje ya muda, lakini nimepitiwa tu. Nimepitiwa tu mwanao, ila nisamehe.
Unajua nini? Umezingua kichizi mwanangu. Mimi nishakwambia kesho, yani nilikuwa na yani event ya maana sana mwanangu. Umenifelisha. Umenifelisha sana yani. Alafu mbaya zaidi, kila nikipiga simu ukoti yani, sijui mambo gani yani. Kwa hiyo mimi mambo ya Kiswahili mimi sipendi mwanangu, au sio? Serious, mimi mambo ya Kiswahili si yani sibelieve kabisa. Unanielewa kabisa.
Mwanangu mimi naomba samahani.
Umezingua sana mwanangu. Serious.
Naomba sema kweli mwanangu.
Sikufichi.
Kweli, lakini sijadhamiria mwanangu. Sijadhamiria. Yaani kweli, yani inabidi unibelieve kwa sababu mimi mwanangu, unajua yani sijawahi kukuangusha. Yaani imetokea tu mshikaji wangu. Naomba nielewe yani mchizi. Imetokea tu mistake tu, lakini mimi naamini sio mbaya sana kwa sababu mzigo ndio huu nimekuletea. Yeah, naelewa mchizi wangu nimekukosea, samehe.
Fresh. Jinsi
Laita mnyama, sema nini mwanangu?
Nini tena?
Na kipengele mwanangu mchizi wangu.
Mbele gani?
Unajua leo weekend mwanangu. Umeona? Nimekuletea mzigo wako fresh, lakini nimepigiwa simu na wale wanangu wa Tabata. Kama unavyojua weekend. Mambo ya swimming, mambo ya mabeach na nini. Inabidi niende nimepoa. Unajua tunakutana na watu wengi pale, Wanyamwezi kibao, masista du kibao, piskali. Siwezi kwenda kinyonge ndugu yangu wakati wewe upo. Fanya kitu kimoja mchizi. Sawa. Mimi nizingatie juu tu. Juu tu mwanangu. Chini mimi nitajua nitafanyaje. Lakini tutakunywa hata soda mwanangu.
Au sio?
Juu tu mwanangu, ni believe juu tu mwanangu. Tutakunywa hata soda.
Baridi.
Yeah.
Fresh.
Au sio?
Sema usijirudie mwanangu.
Lighter. Da, ile mwanangu.
Usijirudie kabisa sababu ulinifelisha sana mwanangu.
Hii ya mwisho mwanangu. Niamini. Lighter mnyama.
Yaani ni mjinga, hana akili. Ashinda hata kukumbuka kidogo tu. Ngoja niwaulize au mimi kaniblock. Hivi nyie ngano mnampata kwenye simu yake?
Mbwa yule, mimi hata simpati. Hivyo je, mtoto mzuri kama mimi nahitaji kula muda huu?
Kwani unajihesabia mwanafamilia?
Kama nisingekuwa mwanafamilia, nisingekuwa hapa. Wewe vipi?
Watu wengine wanachekesha. Unaweza kuwa umefika kwa bahati mbaya.
Na bado hujasema mpaka useme, muone. Sura mbaya.
Sikilizeni nyie mnayepelekeshwa na njaa. Sitaki kusikia kelele za mtu yeyote hapa. Waone vile sura zimewanyauka.
Bwana usijishaue na wewe. Wewe vipi?
Anajikutana mdomo.
Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu